National Assembly, mawaziri, kakangu Kimani Ichungwa na familia ya mzee mwenda zake, viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, waombolezaji wenzangu, Bwana asifiwe. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya familia yangu na ya bunge la Senate, niko hapa kupeana risala za rambirambi kwa familia ya mzee Ichungwa Ngugi Isaac, na pia kupeana pole zetu za dhati kwa kumpoteza mzee huyu. Sifa zimemiminwa hapa kwa mzee, na ukiangalia kwa kina, kuna sifa moja ambayo ikiwa sisi kama viongozi tutatoka nayo hapa, ikiwa sifa ile inaweza kuzaliwa katika mioyo yetu, hususan sisi viongozi, Kenya hii itakuwa pahala pazuri pa kuishi. Na sifa ya mzee hiyo inapatikana katika ukurasa wa 8 wa hicho kitabu ambacho kina ratiba ya ibada ya leo. Mzee hakuwa na mipaka. Yeye akiona binadamu ni binadamu, awe wa kabila lile wala lile. Ikiwa sifa ile tunaweza kuiweka katika mioyo na mienendo yetu na katika kazi zetu kama viongozi, this country will heal. Tumeona maajabu katika nchi hii yetu kwamba kila mtu anavuta na anavuta katika kabila lake. You can imagine if I stand here as a son of the Giriama community, if Kimani Ichungwa stands there as a son of the Kikuyu community, pulling differently, if my majority leader stands here and fights only for the Kalenjins, what a country we're going to have as Kenyans. Lakini mzee hakuangalia kabila, he saw Kenyans and he embraced Kenyans. How lovely it will be if we politicians especially can pick that value and stop profiling Kenyans according to their ethnicity. That would be such a wonderful thing. Kwa familia ya mwenda zake, kakangu Kimani Ichungwa, we share a strong bond, a bond that can never be broken. Na najua nitakwaza wengine, but we have to say this because we went to the Alliance High School. Hapo ndipo gamu yetu inatushika mimi na Mheshimiwa Kimani Ichungwa. I have lived in this constituency for 4 years, doing cross country all the way from Alliance to Ondiri Swamp to Thogoto to the Church of Torch. Wakati mwingine tunaenda mpaka Gikambura. So I feel I'm back at home. But one thing that I've picked, because I left here in 1992, this constituency was not the way it was. And I kept coming even after leaving Alliance. By the time my brother Kimani Ichungwa came into the picture as the MP for this region, I have come today here and I almost lost my bearing to Alliance High School because of the mega improvement that has been done in this constituency. My brother, keep it up. Good job. And why did Kimani succeed?
All the services that you need as resident of this constituency come from government. As an MP, as a governor, as a women rep, as an MCA, lazima utongoze serikali. Ikiwa kila siku unatukana serikali, then the results are there for you. But Kimani Ichungwa has diplomatically engaged the former government, this government, for and on behalf of his people. Unajua sisi wanasiasa sometimes tuna uoga fulani kwamba unaambiwa usiposikiliza watu wako kwa ground unajiharibia wewe mwenyewe. But you see, as a leader, you need to lead your people to where they're supposed to go, not where they want to go. And where they're supposed to go is where you can find development for your people. Kimani Ichungwa would have chosen to fight the Ruto government. Aje katika constituency yake na atabebwa kwa mabega na shangwe kwa sababu ya matusi amemtusi rais na serikali yake. By the end of the day, wale ambao wamembeba kwa mabega kumshangilia kwa sababu ya matusi kwa serikali, they will demand roads from him, hatakuwa nayo. They'll demand water, electricity, the basic services that are provided by government. Kimani Ichungwa decided, liwe liwalo, I will make sure that development comes home. Whether that will sacrifice his political career or what, for him, it's about bringing development to Kikuyu constituency. My brother, stand firm there, because the love of your people, ikiwa watu hawatakupongeza hapa nchini, I know kapu lako kule mbinguni linajazwa vilivyo. Today we are here to celebrate the passing of your dad. Hii inanikumbusha wakati nilikuwa namzika babangu miezi michache iliyopita. Kuna shimo ambayo nahisi. It took me months for me to get back my bearing. And I know it will take you a few months for you to get back your bearing. Mzee ameishi zaidi ya karne moja. Ana watoto, ana wajukuu, ana vitukuu, ana vimbolekeza. Ni mti mzito, na bila shaka mti mkubwa ukianguka makinda ya ndege huyumba. There's bound to be some discomfort, disruption and all that. My brother Kimani,